Sijui nitafanyia nini jameni.
Guys, tunajaribu kumtoa ache kukula, hataki kusikia.
Mtoto wangu hawezi sikia.
Anaendelea kuzikula kabisa.
Eh. Nitamfanyia nini yake, nisaidieni jameni.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, if it's your first time at LEVYNE TV, kindly remember to subscribe, like this video, and also remember to leave a comment. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, I'm here with a certain mom hapa hivi ambaye ameweza kunitafuta. And some of you najua mnaweza shindwa like what's happening. So ako hapa hivi, you want to know, and mwenye niko naye hapa hivi ni mamake Fei, and you know what happened to Fei. Fei waliweza kuwa na misunderstandings na Pato, na Pato akaweza kumtafuta daktari, jambo ambalo liliweza kufanya kwamba akaweza kulisha nyasi because aliweza kuchukua mali ya Pato na hakuwa anataka kurudisha. So mama Fei ameweza kunitafuta hapa hivi, akaniambia kwamba like alikuwa anataka kuniambia kitu fulani hapa hivi. So nataka kusikia like kuna lipi la kusema, ameamua vipi because aliweza kuchukua nani, Fei aliweza kuchukua vitu za Pato, itakuwa vipi? So guys, stay tuned, msitoke, remember to like this video and also remember to comment. Mambo mama, uko poa?
Poa sana kabisa.
So umeweza kunitafuta hapa hivi ukaniambia kwamba umekuja na huyo msichana hapa because ulinipigia jana simu nikakwambia tunaweza kutana tuongee, ukasema hutakuja peke yako, utamchukua msichana wako mkuje naye hapo, ukasema utampandisha pikipiki ukuje naye hadi hapa, sio?
Ndio.
Sasa anaendelea vipi?
Msichana wangu haendelei vizuri kusema ukweli. Mi nashangaa tu vile anakula nyasi, nilimwacha akiwa mtoto mzuri, sahii napata anakula nyasi.
Guys, mnaweza angalia ako huko, yeye amejipeleka huko ama ndio umemweka huko kwenye nyasi?
Mi ndo namweka huko.
So umemweka huko pia ulikuwa unataka endelee kula nyasi ama vipi?
Hapana, mi nilikuwa nataka tu tuongee na huyu mzee wake, ni wote ni watoto wangu. Nilikuwa nataka tu tuongee na wao. Kila kitu wenye wanasema mtoto wangu ako nayo, mi niwarudishie kwa amani, ndo familia iendelee vizuri.
Sawa, mimi ningependa nijue kitu kingine. Hii ndoa yao ulikuwa unaijua?
Nilikuwa naijua.
So unajua penye shida ilitokea ni kwamba the guy hakuwa Kenya, si ndio?
Eh, najua.
Alikuwa nje ya Kenya, si ndio? Sasa wakati aliweza kukuja hapa hivi, aliweza kupata kwamba huyu msichana wako ako na ndugu yake.
Yes.
Jambo ambalo liliweza kumkasirisha. Na kujaribu kuongea na yeye, hakuwa anataka kusikia kabisa. Nasikia? Hakuwa anataka kusikiza na kumsikiza. Wakachukua mali yake, hawataki kumrudishia. So ukiona mtu amefikia katika hiyo hali, ni kwamba alikuwa amekasirika.
Ndio, ni ukweli.
Unasikia?
Eh.
Sasa uko na lipi unaweza sema? Tunaweza solve vipi haya maneno? Because mimi nimekutafuta ukaniambia ni jambo zuri tukae chini tuongee. Wewe unaona tutasolve vipi?
Nilikuwa nimekuja na hizo documents. Najua msichana wangu alikosa, alichukua tu akaniletea documents na sasa nilikuwa nimekuja nazo nipatie huyu bwanake ndo tusuluhishe hii maneno. Aha.
So alikuwa amezileta kwako akakuachia kwako.
Eh, zilikuwa kwangu. Aha.
Guys, I think tunaweza kuja hivi tumwangalie ay, yeah. Bado anakula hizi. Unajua hizi vitu ni mbaya sana.
Eh, sasa mimi nashangaa msichana wangu jameni, simsaidie tu haki msichana wangu
Anakula kila wakati akiwa analala anakula, akilala na ama vipi? Eh? Ndio nauliza anakula akilala hivyo kila saa wakati ni because hii si hali ya kawaida.
ako tu hivi unamuona.
Eh?
Hata mi nashangaa nitamfanyia nini. Sijui mzee wake tutampata wapi ndo tusuluhishe hii maneno. Haki aache kukula nyasi tu. Jameni, msichana wangu.
Hey. Hey. Na naongea?
Haongei hata kidogo, haongei.
Hizi vitu si ni mbaya basi mtoe tu kwa mdomo. Hizi vitu ni mbaya.
Ona hata haziwezi toka sasa, sijui nimfanyie nini jameni. Nitamfanyia nini? Nisaidieni.
Sasa umesema umekuja na hizo madocuments na pesa umekuja nazo.
Zote niko nazo, niko nazo kila kitu. At least mtoto wangu akuwe free. Ehe.
Sasa mimi sijui utafanya vipi because guys, as you know kwamba mwambie ache kula hizi vitu zinamuumiza.
Wacha kukula. Mama, wacha kukula.
Acha kula hizo vitu, acha kula hizo vitu ni mbaya.
Sijui nitafanyia nini jameni.
Guys, tunajaribu kumtoa ache kukula, hataki kusikia.
Mtoto wangu hawezi sikia.
Anaendelea kuzikula kabisa.
Eh. Nitamfanyia nini yake, nisaidieni jameni.
Na Pato alikuwa amelipa mahari ama hii ndio watu walikuwa na kazi yako?
Hata hakuna kitu alikuwa amenipea surely. Hakuwa amenipea hata kitu.
Hakuwa amekupatia kitu chochote.
Hata kabisa.
Sijui tumpigie, sijui kama tutampigia simu ama itakuwa vipi.
Labda mpigie haki tusuluhishe hii maneno, mtoto wangu akuwe free at least.
So cha tutafanya, I'll have, because kama ushachukua hizo vitu ambazo ni vitu za wenyewe ukaleta hizo documents, what we'll do basi ni tumpigie simu tuone kama anaweza kuja, akuja hadi hapa.
Aha. Niko nazo zote. Mhm. Mhm. Okay.
Tujaribu kukaa chini, tujaribu kusolve, tuone kama hii mambo tunaweza solve. Na kama hizo vitu ziko, I'm sure.
Mhm.
Kama ziko, I'm sure atarudisha.
Aki, at least unisaidie tu mtoto wangu akuwe free.
Sawa? Nasikia? Atarudisha. That's the thing, atarudisha hizo vitu.
Aha. Mm.
Na akirudisha hizo vitu atasaidika.
Mm. Okay.
Sawa?
Sawa.
Iwezi kuwa eti kwamba ako hivyo like vitu zenyewe ziko hapo hivyo afu anyamaze, because tunajaribu kuongelesha msichana aliongeanga vibaya na karibu wapigane vibaya sana.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
So ukiona kijana alikasirika akafikia hapo, ni juu alimfika kwa. Tunajaribu kumuongelesha akakataa kusikia.
Unajua sahii siwezi elewa juu aongei, siwezi jua anasema nini. Eh.
So guys, the best thing we can do ni kwamba nitupigie Pato akuja hapa.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Na kitu kingine umejaribu kumpeleka hospitali uone kama atatibiwa ama vipi. Ama hili jambo lazima tulitatuliwe naye.
Hili jambo lazima tuhusishe Pato ndo tusuluhishe na yeye. Ehe.
Jambo kama hili ushailiona mahali pengine ama ndio mara yako ya kwanza kuona?
Sijaiona, mimi ndo mara ya kwanza kuiona. Ehe.
Fei. Eh?
Hawezi ongea hata ukimwongelesha, aongei.
Aongei kabisa.
Aongei kabisa.
Anakula tu nyasi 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 tu.
Anakula nyasi. Mm.
Guys, hii ndo hali iko hapa hivi and the best thing we can do ni Pato aweze kukuja. Na Pato akikuja we can solve it.
Sasa
Director, uko namba ya Pato tumpigie simu? Ama iko vipi? Kwa simu nyingine? Sawa, acha nichukue namba, acha nijaribu kumpigia hapa. Nione kama atakuja. Guys, stay tuned, acha nijaribu kuchukua namba ya Pato hapa hivi. Nione kama naweza mpigia simu. So guys, hii hali ni mbaya zaidi. Hii hali ni mbaya zaidi, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Director, niwekee namba hapo. Itakuwa vipi? Anaendelea kula kabisa. We. Acha tumpigie. Hello.
Yes.
Hello Pato.
Hey, mambo
Uko aje?
niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Okay, ni Levyne nilikuwa nasema vipi?
Mm.
Huyu msichana mamake ameweza kufika hapa na anasema kwamba documents zako zote na pesa zako ako nazo zote.
Mhm. Mm.
So ukuje hapa because ni kama msichana analemewa na kichwa inaelekea ni kama inataka kuruka.
Mm.
So uweze kukuja tuone kama tunaweza solve hii mambo.
Sikusikii vizuri, sikusikii vizuri.
Eh? Eh?
Mhm.
Nasema ukuje tuone kama tunaweza solve hii mambo.
Mm.
Mwanzo ameleta vitu zako amerudisha hapa, so ukuje tuone kama tunaweza solve akurudishie vitu zako na tuone kama anaweza pona, kama anaweza rudi katika hali yake.
Mm.
Sawa?
Na ako sure ataleta hiyo tu nauliza, ako sure ataleta?
Ameleta, amenionyesha.
Oh, ameleta.
Ameleta, amenionyesha, but sasa it's you to confirm uone kama ni hizo ama sio hizo.
Mm. Ah, okay, sawa basi, acha nikuje tu hiyo siwezi nakuja tu sasa.
Aya basi nakusubiri.
Mm.
Aya. So mama, mwacha akuje atamsaidia.
aha.
Sawa, bora vitu zimerudishwa itakuwa sawa, yeah.
Okay, umempata? Sawa.
Haya.
Mm.
So guys, stay tuned, wacha tungoje Pato aweze kufika hapa hivi. Tuone kama itakuwa able amsaidie because hii ni kama anaanza kuruka akili sasa. So guys, just stay tuned.